Mkimleta kwenye show yoyote popote duniani, masharti manne lazima uzingatie. Sharti la kwanza, lazima show ile na watu. Kama ukumbi wako unaingiza watu 2000, ni lazima watu 1500 wawepo ndani, ndo atapanda jukwaani. Ukiwa na watu wachache hapandi, utawarudishia watu hela zao. Sio kama unanielewa. Diamond Platnumz ukimpeleka kwenye show yoyote duniani, unakubaliana naye ni muda gani ataperform. Kama mmekubaliana atapanda jukwaani saa 6 usiku, ikifika saa 6 usiku Diamond anatakiwa awe jukwaani, vinginevyo anaondoka, utawarudishia watu hela zao. Diamond Platnumz ukimleta hapa Kenya, ni lazima umfikishie hoteli kuanzia 5 star na kuendelea. Hawezi kukaa kwenye hoteli ambayo iko chini ya hapo. Ukimpeleka kwenye hoteli ya chini, biashara yako na wewe umekuwa umevunja mkataba, biashara yako na inakuwa imekwisha. Diamond Platnumz Lukuga, ambao sisi tunamuita Lukuga, msifikiri tunamuita Lukuga kwa bure. Tunamuita Lukuga kwa sababu ni kimbunga, ni kama tsunami. Diamond Platnumz akifika mahala popote popote, lazima kuna watu watatangulia kwenda kufanya sound check, kuangalia sound iko sawa, jukwaa liko sawa na security yake iko sawa. And then baada ya hapo Diamond Platnumz ataweza kuperform. Ni nini kilitokea juzi? Diamond ameelezea, na mimi nilikuwa naongea naye leo asubuhi. Akaniambia, Baba Levo, naomba sana waambie mashabiki wangu wa Kenya, bado nina nafasi ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa burudani. Hakuna mtu yoyote wa kunizuia mimi kurudi Kenya kuwapa burudani, kwa sababu mimi ninachojua mashabiki wa Kenya wananipenda, wananikubali na niko tayari kuwahudumia. Kazi yangu pekee ni kuwapa huduma. Kilichotokea siku ya show ameelezea vizuri kabisa, na sisi tunajua kwamba Willy Paul amekuwa kwa namna moja au nyingine akitafuta namna ya kuweza kupigizana makelele na Diamond, lakini sisi tulikuwa tunaona tunamkwepa, tunaona tunakwepa. Hata Diamond akisema wala msimuongelee wala msimjibu. Lakini hili kwa sababu limegusa nchi na tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilishwa matango pori, vitu vya uongo. Ndio maana tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu kikae sawa sawa. Na wasii wa Kenya na wasii wa Tanzania, hii utata ni wa msanii na msanii, isije ikatokea ikawa ni wa Kenya na wa Tanzania. Italeta tatizo kubwa sana. Italeta tatizo kubwa kwa sababu sisi na Wakenya tunafanya kazi pamoja. Tanzania kuna Wakenya wengi wanaofanya kazi Tanzania kuliko Watanzania wanaofanya kazi Kenya. Kwa hiyo ikiwa sasa mtu anakuja anahamasisha kwamba mtu fulani awapige Watanzania wakija kuperform hapa wapige, na Watanzania watasubiria Wakenya wawapige. Ukishaanza kupiga Mkenya na Mtanzania, itahama kutoka kwenye wasanii, itahama kwenye watu wa kawaida, mwanamke na mwanaume, wafanyakazi kwa wafanyakazi, italeta mtafaruku mkubwa. Kwa hichi sio kitu cha kuhamasisha. Cha kuhamasisha wasanii wamegombana, wametrafiana, ni kuhakikisha wanakaa pamoja, swala linaisha, mambo mengine yanaendelea. That is the all ambao Watanzania sisi tunaona ndio njia pekee na ndio njia sahihi. Wasanii wa Kenya wawekeze nguvu kubwa zaidi kwenye mziki wanaofanya kuliko kuwekeza kwenye magomvi na makelele kama ya design hii. Haitasaidia, haitawavusha, haitawapeleka popote, kwa sababu sisi tunajua leo hii utapata kiki kwamba ulipigana na Diamond uwanjani. Kesho mashabiki wataongelea leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki hiyo kiki itakuwa imekwisha. Watu watataka kuona kazi. Wanashangaa Diamond yuko sasa hivi tunavyoongea na yuko Ufaransa anafanya ngoma na Fally Ipupa. Wewe bado uko umekazalia tu ile ile kiki kwamba niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. Diamond ametoa Holiday, ametoa wimbo wake unaitwa Holiday. Wewe bado umeng'ang'ania tu hiyo kiki, niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. So haiwezi ku make sense. Mwenzako anafanya kazi, anakwenda, wewe utabaki umestick kwenye beef. Baada ya beef nini kinafuata? Umeshachota upepo kweli, nini kinafuata? Hakuna. So all in all, naomba sana media za Kenya, naomba sana ndugu zangu wa Kenya, pelekeni ujumbe kwamba kitu kizuri ni kuwa na amani, ni kuwa na upendo, ni kupendana, ni kuwa na furaha, Mkenya na Mtanzania kama tulivyokuwa zamani. Kuhusiana na kazi za muziki, wasanii washindane kazi kwa kazi na isiwe chuki kwa kazi, haitasonga. Kwa kusema hayo machache, naomba kama kuna mtu yote ana swali lolote, nina majibu ya kila swali ambalo mnalo kichwani, nina majibu ya kila angalizo ambalo mnalo kichwani, na nitayajibu hapa yote hata kama yako 200. Kilichotokea Diamond ameelezea vizuri, labda kama nataka nirudie mimi kuelezea. Diamond Platnumz amekubaliana na waandaaji kwamba ikifika muda fulani atapanda jukwani. Diamond Platnumz tunamjua sisi kwamba show zote za Tanzania, show zote unazozijua wewe, Diamond huwa anafunga.
anafunga show. Inajulikana hivyo kwa sababu yeye ndo main kwenye show nyingi. Yeye anakuwa ndo main, ndo msanii ambaye ameibeba show. Lakini Diamond, nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Diamond alienda kufanya show moja, ilikuwa ni Spain kama sikosei. Kama sio Spain, Marekani. Aliimba mchana. Hakuwa main. Ureno, ilikuwa Ureno. Alienda kuimba mchana. Aliimba mapema akamaliza show yake, alipomaliza akaenda. Waliokuwa wamewekwa kama main wa kufunga show walikuja kuimba usiku. Hakuacha tu kama sifanyi show mnaniimbisha mchana. Alifanya, Watanzania walimcheka. Ameimba asubuhi, ameimba mchana. Ele, lakini yeye alishachukua cha kwake amekwenda. Willy Paul kwa mujibu wa waandaaji, mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe, alipewa nafasi mapema aperform, lakini yeye alitaka kuvuta nyuma ili akitoka yeye ndo aingie Diamond. Sasa waandaaji wamepanga ruti yao, ni nani akitoka fulani ataingia fulani, akitoka fulani ataingia fulani. Na ameanza kufanya vurugu tangu kuingia kwenye show ambayo anaperform Zuchu. Ni vurugu. Ameimba Rayvanny, ni makelele. Ameimba Zuchu ni makelele. Sasa Diamond Platnumz hawezi kupanda sehemu kwenye vurugu. Yaani sisi wote tungemlaani maisha kama angepanda sehemu tayari kuna mvutano, watu wanarushiana maneno, watu wanarushiana mawe, watu wanarushiana makopo. Diamond umpeleke pale akipasuka. Sisi wengine 90% ya maisha yetu tunamtegemea Diamond. Na tuisinge, yani hiyo ingekuwa ni tofauti. Piga picha kama Diamond angepigwa Kenya. Piga picha Diamond angepigwa Kenya. Unafikiri kuna msanii angeweza kuperform Tanzania kweli akatoka salama? Mkitengeneza ugomvi ambao hauna maana yoyote kwa sababu ya mtu ana chuki. Juzi tulikuwa tuko na ule nanili wa Sauti Sol Ben, tuko naye Tanzania. Tumemsubiria mpaka asubuhi, kaimba asubuhi saa 12 asubuhi tumemsubiria sisi. Kwa sababu tunampenda, tunaenda wapi? Tunamsubiria aperform. Wasanii wa uchekeshaji, mimi juzi hapa nilikuwa na show Tanzania, nimemchukua Professor Hamo. Kaenda kule kachekesha, nimemlipa hela zake vizuri na kila kitu, mtu safi kabisa. Karudi zake, it's a business. Eric Omondi, sisi ndio tumembrandi Tanzania. Sisi Wasafi. Sisi ndio tumembrandi yeye, na kuna muda mwingine anatupanga kabisa, bwana mimi nitatoka huku nikiingia mshangilie ili nipate clip. Na tunafanya hivyo. Leo hii anaweza kumuongelea vibaya Diamond na tutamshangaa. Sasa okay, unafikiri Eric anaweza kwenda tena nanili hapo Tanzania kufanya tena chochote? Kwa sababu inaonekana kama sisi tuna brand, afu yeye huko anakuja kutushambulia for nothing. Juzi alikuja Tanzania kwenye wakati kwa ajili ya wao kuweza kukua kikaria, kukua kimziki. Huwezi kumkataa mtu ambaye tayari alishatanua wigo Marekani, wapi, East Africa yote, Afrika kwa ujumla. Eti ukasema wewe unataka kupambana naye hapo, utaishia Kenya. Kesho na kesho kutwa ni nini kitatokea? Hakuna kitakachotokea. Utaendelea kunasa. Wekeza kwenye mziki wako, wekeza kwenye video, hakikisha unawekeza kwenye promotion. Diamond analipa madensa wa hapa Kenya, anawatumia hela tukiwa Tanzania, bwana hao wa Kenya. Anawalipa wale madogo madogo kids wako Uganda wale, bwana hao madogo nawatumia hela ili wacheze wimbo wake, kwa sababu anajua wanapendwa. Wakipendwa watu watasikiliza mziki wake, wataupenda pia. Penda Diamond ni wengi. Kwa hiyo wengi watawadhibiti wachache kumfanya Diamond aperform kwa uhuru. So imekaa hivyo. Madam Sofia ni moja kati ya opportunity ambayo itakiwa itumiwe na Wakenya. Moja kati ya opportunity ambayo Wakenya walipaswa kuitumia ni kuwa na mtu ambaye ana kipato, yani ana hela nyingi na yuko tayari kuwekeza. Na watu kama hawa huwa wanatokea watu wachache, wanaanza kuwa disappoint, kuwatengenezea mazingira ya kuwafanya wasio na furaha ya kuwekeza katika kazi wanayoifanya. Sofia mimi namtumia vyema Tanzania. Sofia ametoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusponsor show yangu ambayo inaenda kufanyika tarehe 20 pale Mlimani City ya comedy. Sofia atatoka Austria, atatoka moja kwa moja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia show ya comedy ambayo kwa sasa hivi ndio jukwaa kubwa kuliko jukwaa lolote Tanzania. Seven Comedy. Sofia ni opportunity kwa Wakenya. Wakenya na washauri na nawaomba watu kama hawa washikeni mkono na ili waweze kuwekeza kwenye shughuli zenu. That enough. Kila nchi ina mwehu wake. Kila nchi lazima iwe na mwehu mmoja ambaye anakuwa anafanya vurugu vurugu katika hiyo nchi. Hata Kenya yupo. Wehu wote walikuwa na vipara, wana kichwa mviringo. Ukiona mtu ana kichwa cha duara, kichwa cha mviringo, ujue humo kichwa hamna kitu. Hapa yupo mwehu wenu, mnamjua. Tanzania yupo. Sasa mimi natangaza biashara za watu katika mfumo ambao makampuni yanakubali kwamba Baba Levo tumeuza Umetangaza tuuze magari na tumeuza magari. Umetangaza tuuze bidhaa fulani na tumeuza. So makampuni yana appreciate kile kazi inayoifanya. Yeye kila sehemu akienda anaenda kupiga makelele. Huwezi kupiga, huwezi kutangaza benki kwa makelele. Benki ni sehemu ya hela. Watu wanataka utulivu wa kichwa. Sasa kichwa mviringo cha kule na cha huku ni kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ninataka nimwambie huyu kichwa mviringo wenu wa hapa.
Nani huyo mtaji?
Huyo si ndio anaitwa si kasi nini si yule kichwa mviringo, nataka nimwambie akiendelea kutukana online TV, naona mnavyomuhoja na watukana na washambulia na nini na nini. Online zikimwacha anapotea. Sisi ndio tunazijua online TV. Sisi ndio maana tunaziheshimu online TV. Sisi tunajua waliotukana online TV kilichowakuta ni kipi. Kwa mwambieni Cassypool anapohojiwa na online TV awajibu vizuri, awajibu kwa amani, awajibu kwa upendo. Aache kuwa anatukana, mara tokeni, mara njoni ni wahoji nyie, mara sio vitu gani gani. Yale mambo tunayajua sisi, tunajua sababu hizi online TV kwa Kenya ni kitu kigeni. Hazikuwepo hapa kwa miaka mingi. Nakumbuka mimi nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita, hakukuwa na online TV kabisa. Kulikuwa kuna main na TV kubwa, tunaona wakina mzazi tuvu, wakina nani, au sio bana, watu wa maana kabisa. Sasa hivi kuna online zinasaidia kupeleka vitu vinaenda. Aheshimu hizi online, vinginevyo atapotea na kichwa chake kilivyokuwa kile cha duara, naye atambeba tena.
Kingine ni kuwa amebadilisha sasa hivi yeye yuko chawa wa mama. Na labda wewe ndio tunaona wewe ndio the best influencer huko Tanzania na wewe chawa mkubwa.
Yeah.
Na mbona huna habari kama ni chawa mama? Labda una habari.
Mimi nachokijua, mama hamjui. Umeelewa vizuri? Mama Samia Suluhu Hassan hamjui Cassypool. Lakini anachokifanya kitamsogeza, Watanzania watamuonesha mama kuna mtu anakuzungumzia vizuri Kenya. So huo ni uchawi ambao mimi nimeufundisha nadhani miaka 10 iliyopita, kwamba unaweza ukajifanya unamjua vizuri P Diddy na kati hujawahi kumsogelea wala wewe mwenyewe akasema huyu jamaa ananiongelea ni nani? Kila anapozidi kukutafuta ndio unazidi kumsogelea. Kwa hiyo usishangae siku moja hata mama akamtaja Cassypool akiendelea na hiyo juhudi anachokifanya. Lakini mpaka leo hii mama yangu namjua Samia Suluhu Hassan, ananijua mimi. Hapa nilipo anajua niko Kenya, lolote litakalonikuta Kenya, serikali inajua Baba Levo yuko Kenya. Cassypool aendelee na uchawa wake huo huo, Mungu atamsaidia, mama atamuona. Mama ni mtu wa maana kabisa. Na mtu yeyote anamzungumzia vizuri, anazungumzia maendeleo yake, hawezi kumtupa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina matatizo naye Cassypool. Lakini kwenye huu ujinga ujinga mwingine anaongea, mimi nakwambia wazi. Na ndio maana nimekuja Kenya ili nikutane naye uso kwa uso. Uso kwa uso. Kwa sababu mimi siogopi mtu yoyote. Niko hapa na tumekuja hapa kwa ajili ya basketball na tuna amani, tuna furaha, Wakenya wana furaha. Uongo ambao ulikuwa umetengenezwa Tanzania hapa Kenya haupo. So we are so happy. Na kingine, kuna msanii aliomba kuja kuperform kwenye nanili, kwenye show hiyo ya 7.
Naona
Amesema huyu ni nani? Emsoma vizuri. Huyu jamaa huyu anaitwa nani?
Asnen Njoroge.
Asnai Ngoroge ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Ni Mkenya. Ameandikaje hapo? Soma kwa sauti.
Balevo ba Tumbili comedian alikuwa anataka umpe platform Mlimani City, atakuwa Tanzania hiyo siku. Ukajibu ukasema sawa, nikutumie namba yake ya simu, alafu akatuma namba yake ya simu pale.
Hii hapa.
Tumbili. Hii hapa, hii hapa.
Shika hii hapa. Shika hii hapa.
Hii hapa hivyo hivyo.
Tumbili. Anaomba wanaomba kuja kuperform Tanzania. Umesoma?
Actually ni swali tu bado hapo kwa Tumbili. Anasema kuwa kwenye hiyo stage ako tayari kukua na makomedian wa kutoka Tanzania.
Naomba sasa hiyo simu. Nadhani umeona ni yeye.
So nimeona ya.
Na namba yake ya simu ni, au nitaje namba yake ya simu hapa?
Nitaje.
Mwisho 35, 25 35 mwisho. Ndio hiyo. Sasa kuna nini? Na sisi tutampa nafasi hata kama anaonekana ni mtu wa hovyo, hata kama ana roho mbaya na nini, sisi tunamkaribisha Tumbili aje aperform Tanzania. Huyu Njoroge ni rafiki yake, Njoroge K. Huyu hapa ni yuko verified kabisa. What? We are so happy kama Tanzania na Wakenya, sisi ni familia. Kwa hiyo kama ana nafasi atakuwa Tanzania, tutampa nafasi Tumbili aperform Tanzania bila wasiwasi, ni jukwaa kubwa na kila kitu. Simple. Swali lingine.
2 days ago ulipost kuwa kidogo kuhusiana na ile post ambayo uliweka pale.
Na Mandasi walisema kama Willy Paul atakuwa yuko tayari kuja Tanzania, We can pay him, tutamlipa kiasi cha pesa ili aweze kuja. Lakini baada ya kupost post ile, umeona comment za Watanzania jinsi zilivyokuja. They don't need him. Umeona bana? Nadhani kwa sababu ya hii kashikashi bado imeiva. Lakini mimi sioni kama Willy Paul ni tatizo. For me, sioni kama ni tatizo Willy Paul. Kwa sababu hata Diamond leo ukiwezi kumuita leo aje hapa Kenya aperform, bado kuna joto. Kwa hiyo tuache kwanza papoe, tutapeana nafasi. Na mimi ninachokitangaza hapa ni kuwa na furaha na kuwa na amani zaidi kuliko kuwa na ugomvi kati ya Wakenya na Watanzania. Kwa sababu ugomvi madhara yake ni makubwa na yanaweza yakatoka kwa wasanii yakaenda kwa watu baki, na ndio itakuwa mbaya zaidi. Yeah. Umesema?
Nilikuwa nasema Afrika Mashariki kama kuna nchi ambayo imekaribisha mandugu zetu wageni wengi ni Kenya.
Yeah. Yeah. Sawa.
Na si kutoka Tanzania peke yake, kutoka Burundi, Rwanda, nini.
Yeah. Yeah.
Hata wakati kuna vurugu hapa ndio watu wote ukimbilia.
Yeah.
Kwa hivyo Wakenya kwa jumla, tuache sanaa hapa juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si Wakenya kwa jumla wengine, hakuna watu kukaribisha wapendwa wageni kama Ushaona?
Yeah. Kama Wakenya, yes. Yeah.
Wakenya wako Tanzania, Watanzania wengi wako hapa. Wanafanya mpaka kazi za chini, si juu peke yake, chini, na bado tuko nao kama ndugu.
Yes. Yeah. Yes.
So hapo ndio nimetaka kidogo hapo kidogo.
Niweke sawa. Nitakuweka sawa. Tanzania na Kenya. Watanzania ni wachache sana wanaofanya kazi Kenya kuliko Wakenya wanaofanya kazi Tanzania. Na nitakupa statistics iko wazi. Wewe unazungumzia wafanyabiashara. Tofautisha wafanyakazi na wafanyabiashara. Wafanyabiashara Kenya ina uhitaji mwingi wa biashara kutoka katika hizi nchi zimezunguka, hata chakula na nini. Watanzania wanabeba vyakula wanaleta huko. Wafanyakazi Kenya na wasomi wengi ambao wamepata ajira katika hizi sehemu tofauti. Kwa hiyo lazima utofautishe. Watanzania wengi wakija hapa Kenya wanakutana na vyeti vya Kenya vimenyooka. Kwa ni ngumu sana kupenetrate Mtanzania kuja kufanya kazi Kenya. Lakini Wakenya wakileta vyeti vyao Tanzania, wewe wengi unakuta upo, unaweza kukuta mtu Kenya na masters lakini yupo yupo tu. Lakini Tanzania masters unakuta ni mtu ambaye kidogo amejiposition. Kwa hiyo unakuta masters zinaweza zikaja Tanzania za kutosha, watu wakapata kazi. Kwa hiyo ukienda kwenye mashirika mengi Tanzania unakuta Wakenya wana nafasi, lakini Watanzania wakija kupata nafasi kufanya kazi Kenya kutokana na vyeti vyao inakuwa ni ngumu sana. Nadhani hapo umenielewa. Lakini wafanyabiashara Kenya itapeleka biashara gani Tanzania? Tanzania they have karibia almost kila kitu. Kuna chakula, kuna kila kitu. Lakini hapa Kenya unajua kama kuna muda chakula kinakuwa kimepungua, wanahitaji sukari, wanahitaji nini ambavyo vinatoka Tanzania vinakuja huko. That is, na ndio maana tunatakiwa tuboreshe huu ndugu wetu, tuboreshe huu jamaa wetu ili mwingiliano wa Tanzania na wa Kenya uendelee. Vita ya kisanii ibaki kwenye sanaa peke yake, isije ikashuka chini kwenye Wakenya na Watanzania, itakuwa very bad. Itakuwa very bad. Na wala msiunge mkono, na mtu yote atakayeunga mkono kwenye hili, watu wa TV, watu wa radio, watu wa online, msikubali hivi kuunga mkono vita ya Watanzania na Wakenya. Waache wasanii wapambane wenyewe, watoe nyimbo, ikiwezekana mmoja asimame huku mwingine asimame hivi, washindane, huyu afanye show hapo, huyu afanye show hapo, washindane. That is all. Lakini isirudi chini ikawa sasa ni Mtanzania na Mkenya. That hiyo kitu mimi sikubaliana nayo 100%. Na mtu yote anapigania hiyo akanywe, aonywe, apigwe misumari hapo hapo, asiendelee. Kama kuna kingine, kama kuna lingine tu nadhani mwende mkawapelekee wa Kenya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.